Maana maandiko yanasema Mungu anatuwazia mema kutupa sisi mafanikio. Mungu hatuwazii tuishi maisha ya mateso, maisha ya vilio, maisha ya huzuni. Mungu anatuwazia mema, Mungu anatuwazia baraka, Mungu anatuwazia tuishi maisha ya amani, ya furaha, ili uweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya heshima, maisha ya kibali, maisha ya kupokelewa na kusikilizwa na kuheshimika. Kuna vitu Mungu ameachilia kwenye maisha yako, lakini adui anaweza kuiba. Chochote kinaweza kuibiwa ambacho Mungu amekupa. Ndoa yako inaweza ikaibiwa, biashara yako inaweza ikaibiwa, kazi yako inaweza kuibiwa, afya yako inaweza kuibiwa, uchumi wako unaweza kuibiwa, kazi yako inaweza kuibiwa, cheo chako kinaweza kuibiwa. Chochote ambacho Mungu amekupa adui anaweza akakiiba. Ndio maana maandiko mengine anasema shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu akatwaa, akaja mtu akakichukua. Maana yake ni kwamba kama baraka ulizopewa, kama neema uliyopewa, kama heshima Mungu aliyokupa, usipokuwa nayo makini, adui anaweza kuja akaiba. Ndio maana maandiko yanasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo kuna watu wameibiwa vitu vyao, wameibiwa baraka zao, wameibiwa mafanikio yao, wameibiwa mke wake. Chochote ambacho kinaweza kuibiwa kwenye ulimwengu wa mwili, uwe na uhakika na kwenye ulimwengu wa roho adui anaweza kukiiba. Sasa hiyo ni namba moja, kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuibiwa. Lakini nataka uone point ya pili kwamba maandiko yanasema nini kwa habari ya hapa. Maandiko yanasema nini kwenye Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Tuishie tu hapo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kule kwenye Yohana anasema mwivi haji ila aibe. Anaiba vitu. Kuna kuiba vitu, lakini kuna kuiba kwenye Isaya anasema kuna mtu kuibiwa. Kuna mtu anaweza akaibiwa. Kumbe kuna vitu kuibiwa, lakini kuna mtu ambaye anaweza akaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama watu wananielewa, watu wa Mungu hapo ambako tunakwenda pamoja. Yaani kuna kuibiwa vitu. Unaweza ukaibiwa gari lakini wewe ukaachwa. Yaani wewe upo nyumbani lakini gari lako limeibiwa. Unaweza ukaibiwa vitu vyako vya thamani, cheni yako ya gold ikaibiwa, lakini wewe hujaibiwa, wewe upo unaendelea, lakini vitu vyako ndio vimeibiwa, vimeondolewa kwenye uwepo wako, vimeondolewa kwenye nafasi yako, vimeondolewa machoni pako, vimepelekwa mahali pengine kutumika kwa namna nyingine. Lakini kuna nafasi nyingine ya watu kuibiwa. Yaani kuna mtu ni yeye ameibiwa. Unaponisikiliza hapa, kuna watu wanaibiwa. Yaani kuna mtu anaibiwa kabisa. Maandiko yanasema lugha ngumu kabisa kwamba kuna watu wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Yaani kuna mtu tunamuona unatembea, unakaa, unaishi, unacheka, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeibiwa. Tunapozungumza kama kwenye ulimwengu wa mwili mtu anaweza akateka.